Naam, e bwana, sio kila kitu ni dini. Sio kila dini hapa duniani ni dini. Kuna zengine sio dini, ni biashara. Yaani wanaingiza watu kwenye mfumo, kwenye vile vitu vya shetani ili watu wavutiwe navyo, waache kuabudu dini ya Mungu ya Uislamu, waende katika dini isiyokuwa Mwenyezi Mungu. Hebu iangalie dini, halafu niambie hii ni dini ya Mungu. Kula chuma hicho. Naam, au
Jamani, niseme nisiseme, niseme nisiseme, niseme nisiseme, niseme nisiseme. Kama Mungu mchungaji wako, piga kelele kidogo. Kama kakutoa kwenye mapito, piga kelele kidogo. Kama kakutoa kwenye majanga, piga makofi kidogo.
Naam, sasa tukutane kwenye comment. Kati ya Uislamu na Ukristo ipi dini ya Mwenyezi Mungu? Hawa ni wachungaji wa Galatia hawa.
Soma, soma, soma.
Amina sana baba.
Inasema nini?
Kujipamba kwenu sio kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele, nywele.
Kujipamba kwenu. Ehe. Ehe. Kusuka nini? Ehe. Yaani sasa hivi ni injili ya vitendo.
Amina sana.
Tumechoka, tunaomba mpaka mate na kauka hapa.
Amina. Amina sana.
Baba, maisha yangu, ndoa, umebeba nywele juu ya nywele, utakosa kubeba mwanaume juu ya mwanaume? Eh? Utakosa kubeba mwanaume juu ya mwanaume? Mwanaume juu ya mwanaume utakosa kubeba? Eh? Sasa hivi injili ya vitendo, nimechoka. Ninahubiri siku. Endelea kusoma, inasemaje?
Na kujitia dhahabu, dhahabu, na kuvalia mavazi, bali kuwa utu wa moyoni, wa moyoni, usioonekana onekana, kama mapambo yasiyoharibika, yasiyoharibika.
Na kujitia nini? Ehe. Ehe. Bali kuwa utu wa wapi? Ehe. Usio Ehe. Kama mapambo Endelea mbele kusoma.
Yaani roho ya upole, na utulivu, iliyo ya thamani mbele za Mungu.
Yaani roho ya upole na utulivu Ehe.
Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu.
Hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani Waliomtumaini nani?
Mungu.
Nyinyi huku kusuka, nani kawaletea kipofu huyu? Shetani mmoja. Nani kawaletea duniani? Watoto wa Kikristo. Alafu unaitwa Mkristo. Unaitwa nani?
Mkristo.
Unaitwa Mkristo, si ndio?
Mkristo.
Haya, sasa hapa hizi njoo fumwe huyu. Njoo fumwe, achane vizuri, funga nyuma vizuri kabisa nywele yako. Sio nywele juu ya nywele, mnatuvalia manuksi, mabalaa, mikosi. Kesho unasema ndoa yangu baba, mimi ndoa, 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 ndoa nani? Ndoa nani? Haya, toa kabisa madude, fumu au nikate upala kabisa. Nikate upala kabisa. Nikate upala. Haya, fumua haya madude yote, tupa kabisa. Haya mazagazaga haya, peleka kwa waliokuletea. Sawa? Nani mwingine amesuka hapo?
Lakini wachungaji tusipokuwa makini, watu wataanza kuzini juu ya madhabahu. Mpaka hapo tayari watu walishaanza kuzini kwa roho, kwa sababu mtu kama huyu yuko uchi hapo. Kwa hiyo takataka hizi zimeruhusiwa na wachungaji. Wachungaji ndio wameruhusu takataka hizi.
Sana watumishi wa Mungu, barikiwe sana popote pale mlipo. Karibuni katika kipindi cha Darasa la Imani. Ninawakaribisha katika majira haya. Mimi ni mwinjilisti na mchungaji Steven Majaliwa kutokea Tanzania. God bless you, karibu sana. Basi naomba tuendelee na kipindi chetu cha Darasa la Imani. Kipindi hiki kinadhaminiwa kwenu na Steven MajaliwaTV. Tunapatikana pia Davista Mata Media, tunapatikana Promova TV, tunapatikana Reshi TV ya Burundi na YouTube channel kwa jina la Steven Majaliwa, TikTok kwa jina Steven Majaliwa, WhatsApp kwa namba ambazo zinapita hapo kwenye skrini yako, lakini pia ukienda Instagram ni Steven Majaliwa, Steven Majaliwa, na nitafuta kwenye platform zozote utanipata kwa jina hilo. Sasa ninaomba unisaidie kitu kimoja, mwana wa Mungu. Yamkini mimi sijaelewa.
Hili kanisa la sasa sijalielewa. Yamkini mimi sijaelewa. Unajua mimi nimekaa imani ya Kiislamu, wale ambao wamefuata shuhuda zetu huko kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, nimekaa imani ya Kiislamu. Unajua mtumishi wa Mungu, ilikuwa ni ngumu sana kuamini kwamba Ukristo ni dini ya kweli, kwa sababu kuna vigezo kadhaa ambavyo tulikuwa tunaviangalia kwenye dini ya Kikristo. Kwa sababu sisi katika misingi ya imani ipo misingi ya imani sita, lakini zipo nguzo za Uislamu tano. Sasa nisikize vizuri. Katika taratibu za kiimani tulikuwa tunaamini swala la mavazi kwamba ni ustaarabu na ni heshima mbele za Mungu na mbele za watu wengine. Sasa nafikiri umeona kile ambacho nimekuonesha hapo. Nafikiri umeona mwenyewe na unaendelea kuona kile ambacho kinaendelea, mavazi ya watu wanaovaa, wachungaji wanavyoruhusu ukahaba makanisani, lakini zaidi ya yote watumishi wa mbalimbali wanavyokatika madhabahuni. Nafikiri unaona wanavyokatika kwenye madhabahu ya Mungu, alafu tunaita ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Watumishi wa Mungu, kizazi hiki naomba kipone, naomba kipone kizazi hiki, na Mungu atusaidie kizazi hiki kiweze kupona. Sikiliza, mimi katika imani ya Kiislamu, na ndio maana leo tumeutukanisha Ukristo, tumeutukanisha Ukristo kwa sababu ya ujinga wa namna hii. Ukristo tumeutukanisha. Imefika wakati unaonekana Ukristo sio dini ya utaratibu, sio dini halisi, kwa sababu sisi katika imani ya Kiislamu tulikuwa na mavazi mazuri. Watu wanavaa juba, mwanamke anavaa juba, anafunika kichwa chake. Hakuna mapambo ya sasa hivi ndio imeingia. Sasa hivi hadi Waislamu wanavaa mapambo, mawigi, malipstiki, mashedo, mawanja. Lakini ukiangalia Uislamu wa kwanza haukuwa na misingi hiyo. Watu walikuwa wanavaa nikabu. Mtu yuko tayari avae nikabu. Wameenda mbali zaidi kwa sababu kuna madhehebu kama Ansar Sunna, kuna Istikama, kuna Shia, Sunna al-Jamaa, kuna Kadiria, kuna madhehebu mbalimbali. Sasa nisikize vizuri. Kuna madhehebu baadhi yakaona si kufunika kichwa peke yake, hadi na uso. Ndio maana unakuta wengine wamefunika uso kama vile jambazi fulani, kama wale wanaojilipua kwa Al-Qaeda, wanajifunika uso. Ile yote ni nini? Ni kwa ajili ya kuepuka tamaa. Kwa sababu leo makanisani uzinzi unatembea makanisani, japo hata misikitini uzinzi umejaa, lakini ule mavazi peke yake, ile ni code of conduct. Dressing the code of conduct ni lugha ya mawasiliano. Ukimwangalia mtu mavazi aliyovaa ni mavazi ya kikahaba. Sasa unaona kile ambacho nakuonyesha hapa. Angalia vile watu wanavaa mavazi ya kikahaba kabisa. Alafu mtu anasema anaangalia moyo. Tutaendelea kukemea, nitaendelea kusema, nichukie usinichukie. Kuna baadhi ya makanisa walinialika, Roho Mtakatifu, naona mavazi ya kwaya, nikasema hapana, nikavumilia siku ya kwanza nikiwa naendesha mkutano, siku ya pili, siku ya tatu, Roho Mtakatifu akaniambia sema. Nimeenda na somo lingine kabisa madhabahuni, akanibadilisha akaniingiza kwenye mavazi, nikapiga eneo la mavazi. Kwaya nzima walikuwa wamejipodoa mashedo, mawanja, wanavaa vimini mpaka hapa, mapaja yanaonekana. Nasema unasikiliza, hata kuku ana mapaja, mbuzi ana mapaja. Usituletee mapaja yako kanisani. Acha ujinga. Watu wanakuja makwapa yako nje, afu nasema tunamwabudu Mungu. Kwa nini Waislamu? Unaona kuna clip ambayo nitakuonyesha hapo mbele, watu wanaupinga Ukristo kwa sababu ya mavazi, midundiko wa imbo. Leo waimba injili wanaimba nyimbo za ajabu. Weka vizuri kamera, weka vizuri kamera, ikae straight. Sikiliza ili mtazamaji aweze kuona vizuri. Nisikize vizuri. Watu wanaimba kwenye madhabahu sasa hivi imekuwa, yani dini ya Kikristo waimbaji wa injili imekuwa ni biashara. Mtu anacheza michezo anayojisikia yeye, anakatika kwenye madhabahu. Angalia, angalia hapo, mtu anakatika kwenye madhabahu. Unaona, mtu anakatika kwenye madhabahu, madhabahu ya Mungu. Alafu nasema ni madhabahu ya Mungu, ni madhabahu ya Mungu kweli? Mtu anakatika, anafunga hadi kibwebwe, anakatika mbele za Mungu. Watu wanabinuka binuka kwenye majukwaa, wanaalikwa kwenye mikutano, wanaimba, wanalukaluka, kina nani sijui kina wapo waimbaji sijui wa Mwangupili sijui kina nani, ovyo tu, hakuna kitu na mawigi wigi. Acha ujinga wewe, mrudie Mungu.
Mrudie Mungu. Huo ni upumbavu. Tumeidhalilisha dini ya Kiislamu, ya Kikristo mpaka inaonekana Waislamu wanaikejeli dini ya Kiislamu, ya Kikristo. Imekuwa ni matusi. Watu wanamtukanisha Yesu Kristo. Wameifanya ni dini ya isiyokuwa na utaratibu, ya kikahaba. Japo leo kuna Waislamu wengi tu wanawake leo wanavaa majuba, wanavaa nini, lakini unakuta amepaka mawenja, mawanja, mashedo, manini, maina kwenye vidole na nini, takataka. Sasa wao sio shida, kwa sababu haramu ni mwana wa haramu. Hata akiwa na haramu, akila haramu ni haramu tu. Na wewe Mkristo uliyepaka mawanja, mashedo, mawigi, manini, matakataka ya kila aina, alafu unasema Mungu anaangalia moyo. Anawezaje kuangalia ndani wakati nje ni pachafu? Wewe utaoshaje kikombe ndani alafu nje kimejaa mavi? Acha ujinga wewe, osha kwanza ndani. Roho Mtakatifu hakai mahali pachafu. Nimefundisha sana vitu hivi, ni mpango wa shetani kuwanasa maelfu ya watu. Ndio maana mapepo hayatawaacha. Unaona wewe mchungaji, unaona mchungaji ameamua. Mimi nimempa hongera sana huyo mchungaji. Nimempa hongera sana. Ameamua kuwanyoa japokuwa na yeye kanisa bado. Unajua ndio maana nikasema hatuwezi kubadilisha mifumo ya kanisa moja la mahali pamoja tusipobadilisha mifumo ya dhehebu zima. Ndio maana mimi ilinishinda sana. Kwa sababu sikiliza, imenishinda kwa sababu unawezaje kukaa kwenye dhehebu ambalo linaruhusu mapambo alafu wewe kanisa lako usiwe mapambo? Kesho kesho mama askofu anakuja na mapambo kanisani. Mama askofu anakuja kichwa amepaka wanja shadow. Mama askofu anakuja amejichubua. Never. Mama askofu, hata wewe si mama askofu hapo. Unatumia mapambo, mawigi, manini, malipstiki, mashadow, mawanja. Anakuja amevaa kikahaba, wengine wanaruhusu hadi masuruali kanisani. Tunaenda wapi? Tunalipeleka wapi ile kanisa? Tuseme ule ukweli. Watumishi wa Mungu, mimi situkani. Usiseme mtumishi wa Mungu ni mkali, ana matusi, ni mpagani. Mimi situkani. Upumbavu sio tusi. Biblia inasema wapumbavu husema hakuna Mungu. Upumbavu ni kutokuelewa, ujinga. Ufahamu umefungwa, lakini ukielewa unaelimika na unastaarabika na unamjua Mungu kwa kweli. Kuna watu wengi, nashukuru Mungu, anaendelea Roho Mtakatifu kuwabadilisha watu. Mchungaji ameamua kufumua nywele, umeona pale mwanzo, ameamua kuwafumua washirika nywele kwa sababu wale ni ujinga. Dhehebu linaruhusu mwanzo, maana yake linaruhusu ile dhehebu linaruhusu watu kuingia na mawigi na maneno, lakini akaona hapana, andiko linasema nini? Leo pia ufunuo, Roho Mtakatifu unasema nini? Mungu anasema nini? Ujipambe kwa mapambo ya kikahaba. Pepo ya Yezebeli ndio linalotembea. Huyu ni mama wa makahaba. Kwa hiyo maandiko hapo utanielewa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize. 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 Kuna mapambo ya kikahaba. Yanaitwa mapambo ya kikahaba. Mapambo ya kikahaba. Mtu anakuja kwapa liko nje, unaimba wimbo wa kuabudu. Wimbo wa kuabudu, unaimbisha wimbo wa kuabudu kwenye madhabahu ya Mungu, uko uchi, mapaja yako nje. Nani ataabudu wa wimbo? Wa wimbo utamuingiza nani rohoni? Kwa sababu anaangalia mapaja yako, amekuja kuangalia mapaja, makalio amekuja kuangalia. Leo mnachoma masindano na yataoza hayo makalio mnayochoma ili kuongeza maipsi sijui manini, takataka hizo. Hayo yote sikiliza, hayo yote ni takataka mbele za Mungu, si lolote, si chochote. Mwili wako sikiliza, usifuate dunia, usifuatishe namna ya dunia hii. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakuko ndani yake. Mtaonywa sikio la kufa jamani, alisikii dawa. Mtaonywa, wa kupona atapona, lakini kuna watu vichwa vyao na masikio yao ni ya kufa. Hata mwambia nini hataelewa. Kubali mabadiliko. We askofu, we mchungaji, we mwinjilisti, we mwalimu, kubali mabadiliko. Usijifungie kwenye box kwa mapokeo ya dini yako. Kuna watu wameng'ang'ana, mimi ni Pentecoste, mimi ni MFPCT, mimi ni MAGT, mimi ni MATG. Nilikuwa naongea na watu fulani, mtumishi mmoja anasema mimi ni Pentecoste moto moto, bado tunafunga vitambaa, bado hatuna mapambo, hakuna kusuka, hakuna kupaka wigi, kuweka wigi, hakuna kupaka lipstick wala shadow wala wanja wala interface wala nini. Akasema wametoka kwenye Pentecoste Swedish na yenyewe ilikuwa na misingi hiyo hiyo, wakaja wakameguka, wakatoka sasa FPCT, wakajitenga wenyewe, wakaruhusu takataka zote.
Ndo wakaja TAG, AGT, wakaja PAG, takataka zingine zote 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 zimeruhusiwa huko. Mimi situkane dhehebu wala kuchallenge dhehebu la mtu. Na makanisa mengi wanaona kwamba tunatafuta sadaka, tutafute roho za watu. Sadaka. Kinachotafutwa ni sadaka, kwa sababu mtu ukimbana kwenye sheria hakai. Na wewe ukaingia mbinguni bila kukubali sheria. Ingia msikitini uko kichwa wazi uone kama hukati kichwa. Ingia msikitini umevaa kimini uone kama hakutoi mbio na viboko juu. Lakini wao wamesimamia sheria. Mtoto mdogo anafunga kitambaa, mtoto wa kike. Siongeze mwanga zaidi. Taratibu. Msikilize vizuri. Msikilize vizuri. Mungu anataka mabadiliko. Kitabu cha Ufunuo 17, ile sura ya 17 mstari wa 5. Anasema, nianzie mstari wa 4, mstari wa 4. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Sikiliza, kilichojawa machukizo na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Hii roho ndo imetoka huku. Kila siku tunapambana majini mahaba. Mapepo yamewavaa wanawake, wanaume, vijana leo wanavaa manguo ya ajabu ajabu. Hii ni roho inaitwa marine spirit. Huyu mama makahaba, roho ya maji, roho ya bahari, pepo ndio inataka watu wakae majilemba, mashedo, mdomo kama nyanya imeozea kwenye mdomo au makalio ya nyani. Yaani vitu vya ajabu ajabu ajabu. Ameweka uwanja kama huku utafikiri pepo limetoroka gambush. Wewe pona, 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 pona. Watu waliniambia fungua kanisa ukemee mavazi, ukemee mapambo, tuone kama utampata mtu mwanamke yote kanisani. Nikasema hata kama nitabaki peke yangu, niko tayari. Kwa sababu lengo ni kupeleka roho za watu mbinguni, sio kutafuta sadaka na idadi ya watu wanaoenda jehanamu. Nyie wachungaji mtadaiwa. Wachungaji, nyie mitume na manabii, maaskofu, nyie mtadaiwa. Roho za watu mtadaiwa. Wachungaji watatoa hesabu ya washirika wao. Wewe utatoa hesabu gani? Kama unaruhusu kahaba anaingia madhabahuni na kimini, anakuja anakaa mapaja yote yako nje, alafu Biblia ndio imekuwa ndio nguo ya kufunika mapaja ya watu. Unamdhalilisha Mungu. Neno la Mungu ndio linafunika mapaja yako wewe. Ukiangusha hata kalamu unashindwa kuiokota. Kaa vizuri, usinikate. Msikilize. Unaangusha kalamu unashindwa kuiokota kwa sababu umevaa kikahaba. Kwa nini? Nyie Wagalatia, nani alioroga nyie? Nani alioroga nyie? Kwa nini mnamtukanisha Yesu Kristo? Ndio imeandikwa wapi mwanamke avae mavazi ya ovyo namna hii? Imeandikwa wapi Wakristo wavae wanavyotaka? Wewe, mavazi ni kodi namba ya utakatifu. Ulivyo ndani ndivyo ilivyo na nje. Ukivaa mavazi ya kikahaba, maana yake wewe ni kahaba. Muonekano wako ndani tunauona nje. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Tunavyokuona wewe mwili wako jinsi ulivyo. Mimi unavyoniona hivi nilivyovaa hivi ndivyo nilivyo. Hivi ndivyo nilivyo. Wewe ukadua nimevaa manguo ya ajabu ajabu yenye manembo manini, macheni kama ya kina Diamond, sio kina Alikiba kina nani. Ovyo ovyo tu kina Harmonize au kuzimu kuzimu. Hayo yote ni mapepo, ni mafreemason. Cheni hizo pete, mavitu hayo ni mavitu ya kuzimu. Mapete ya bahati hayo yana majini ndani yake ambayo watu wanavaa. Alafu mnarasimisha mapete ya ndoa. Pete ya ndoa imeandikwa wapi? Na alikwambia kuvaa pete ya ndoa ndoa ndoa. Acha ujinga. Fungulia ufahamu wako. Huwezi kumjua Mungu aliye hai. Petro wa kwanza sura 3 fungu la kwanza na mpaka la 3. Biblia inasema mwanamke na ajipambe kwa kujistiri, si kwa kuvalia mavazi, wala si kwa kusuka nywele, wala kuvalia mavazi wala dhahabu, bali kwa utu wema wa moyoni. Utu wema wapi? Wa ndani.
Tunaangalia utu wema wa ndani utoke nje. Wewe ni kahaba tu, upone wewe kwa jina la Yesu. Kanisa tumelichafua. Leo imekuwa ni ngumu Muislamu kumhubiri habari za wokovu kwamba njoo kwenye Ukristo, kwa sababu ni ngumu. Mimi mwenyewe sikuamini mpaka neema ya Kristo, mpaka neema tu ya Kristo ilipotugusa ndipo nikajua kumbe kweli Mungu yupo, ila watu ndio wanaichafua kanisa, hasa viongozi. Unajua kiongozi kipofu atawapeleka vipofu wenzake na kuwatumbukiza shimoni. Kuna wachungaji vipofu wameng'ang'ana na washirika. Unajua nikisema mapambo, waache wawigi. Unajua wanawake wengi wa kisasa, wafanyakazi wa serikali, anataka kupendeza, anataka kuonekana na yeye ni mke wa bosi. Sikiliza, unapendezesha mwili alafu unaenda jehanamu, inakusaidia nini? Wewe mchungaji, ukila hiyo sadaka ya huyu mtu inakupeleka motoni jehanamu, kwa sababu hujamwambia ukweli. Damu yake iko mikononi mwako. Kama unaishi maisha yasiyompendeza Mungu, unatamani kumpokea Yesu wa Bwana Mwokozi wa maisha yako, unatamani kuishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu, basi tafuta kwenye namba hiyo ambayo iko kwenye skrini yako hapo, kwa jina la Steven Majaliwa. Nitafute hapo, nipigie simu WhatsApp, nitakuombea mahali popote ulipo, nitakusaidia sala ya toba. Nimekaa imani ya Kiislamu miaka 25. Kwa swala la mavazi, Mkristo na Muislamu nampa hongera. Nampa hongera. Leo angalia hadi wa Roman Catholic, masista wote wanavaa kodi, angalia wanavyovaa. Ule ni mfumo kabisa. Mzuri wa shetani yuko hivi, ana uwezo wa kukopi na kuedit utaratibu wa kimungu na sheria za Mungu. Hata wapo wapagani ambao wanaishi kwa ustaarabu, lakini walokole ndio wamerogwa, ndio wamerogwa, walokole wamerogwa. Hili ni pepo, pepo la utandawazi, pepo la utandawazi. Ni mwinjilisti na mchungaji Steven Majaliwa. Endelea kucomment hapo, subscribe, share na comment, sambaza kwa watu wengi ili waweze kupona, na Mungu akubariki. Basi fuatisha sala hii kama unatamani kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kwa dakika hizi chache ambazo tumejifunza, natamani ubadilike. Badilika hapo ulipo. Basi kamata kifuani, naenda kuombea sala toba. Sema, e Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe, unitakase dhambi zangu zote nazozijua na nisizozijua. E Bwana, nimekuamini ya kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninamkataa shetani na kazi zake zote na madhabahu zake zote. E Bwana, ninaomba unisaidie, uniokoe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima milele. Asante Yesu kwa kunipokea na kuniokoa, katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi naomba nikuombee. Kama yamkini ulianguka nyuma, rudi nyuma kiroho. Katika darasa la imani natamani nikuombee wewe baba, wewe mchungaji, wewe mtumishi wa Mungu, wewe askofu. Nimesema kubali mabadiliko, ikiwezekana vunja hizo katiba, ruhusu watu wasisuke nywele, weka marufuku watu wasisuke nywele, wavae vitambaa. Biblia imesema wazi, mwanamke na afunike kichwa chake anapohutubu, anaposali na kuhutubu, afunike kichwa chake, afunike kichwa chake. Kumbuka hilo ni hekalu la Roho Mtakatifu. Yapo maandiko mengi, sina nafasi ningekusomea hapa, ingekusaidia. Darasa linalofuata nitakusomea maandiko mengi yanayozungumzia habari ya kufunika kichwa na habari ya kufunika kichwa. Baadaye nitakuletea darasa kwa nini mwanamke haruhusiwi kusimama madhabahuni. Baadaye huko mbele nitakuletea darasa la imani juu ya habari ya dini ya Kiislamu, juu ya mitazamo ya dini ya Kiislamu, juu ya Kristo. Na Mungu akubariki sana. Basi naomba nikuombee kama ni mgonjwa, mahali popote unapoumwa, una tatizo lolote la kiafya, kamata pale unapoumwa nikakuombee. Iwe tumboni, iwe miguu inawaka moto, kamata miguu, iwe kichwa, kamata kichwa. Fuatilia channel ya Steven MajaliwaTV, utaona watu wanavyoombewa, wanavyofunguliwa, maombi na maombezi, na kukaribisha pia kwenye ibada ya Jumapili ya kesho tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2026. God bless you wherever you are. Naomba nikuombee. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Ninasema asante kwa neema ya pekee ambayo Mungu umemkabidhi mtumishi huyu, mama yule, kijana yule, binti yule na baba yule kupata nafasi ya kusikiliza kipindi hiki. Baba, ukamgusa mahali alipo, Ninatuma moto, Roho Mtakatifu kamgusa kwa imani. Anaposikia sauti hii, kuna nguvu inaachiliwa ndani yake ya uponyaji. Moto unapita ndani yake kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu za moto zinapita. Oh, Roho Mtakatifu unatembea ndani yake. Na ng'oa kila madhabahu, kila mfalme, kila mamlaka, kila nguvu, kila utawala. Roho za giza zitamgusa katika jina la Yesu Kristo. Iwe miguu inawaka moto, nazimisha ule moto kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, nagusa madonda tumbo anayeumwa tumboni, uvimbe, presha, kansa, kisukari, ukimwi, ugonjwa wa kila aina, na ng'oa uwe uchawi, mapepo, majini, na vunja kwa jina la Yesu Kristo. Roho za mauti, roho za kuzimu, mapepo, majini mahaba yakamwachia kwa jina la Yesu Kristo. Namweka huru kila mmoja, mama yule, binti yule, namzungushia boma la moto likimzunguka usiku na mchana, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai tunaomba na kushukuru. Amen. God bless you wherever you are. You are in Tanzania or outside of Tanzania. God bless you. I greet you in the name of Jesus. God bless you wherever you are. Amen. Amen. Next.
Naam, e bwana, sio kila kitu ni dini. Sio kila dini hapa duniani ni dini. Kuna zengine sio dini, ni biashara. Yaani wanaingiza watu kwenye mfumo, kwenye vile vitu vya shetani ili watu wavutiwe navyo, waache kuabudu dini ya Mungu ya Uislamu, waende katika dini isiyokuwa Mwenyezi Mungu. Hebu iangalie dini, halafu niambie hii ni dini ya Mungu. Kula chuma hicho. Naam, au
Jamani, niseme nisiseme, niseme nisiseme, niseme nisiseme, niseme nisiseme. Kama Mungu mchungaji wako, piga kelele kidogo. Kama kakutoa kwenye mapito, piga kelele kidogo. Kama kakutoa kwenye majanga, piga makofi kidogo.
Naam, sasa tukutane kwenye comment. Kati ya Uislamu na Ukristo, ipi dini ya Mwenyezi Mungu? Hawa ni wachungaji wa Galatia hawa. Naam, e bwana, sio kila kitu ni dini. Sio kila dini hapa duniani ni dini. Kuna zengine sio dini, ni biashara.